Utarudia haya maneno nyuma yangu, sawa sawa.
Sawa.
Sema bismi lahi rahmani rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu alla ilaha illa Allah illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Ndugu yangu, hayo maneno yamefanya wewe kuwa Muislamu bila kuingizwa kwenye maji wala kupelekwa kwenye mto Ndarugu. Sasa hivi kuna maji machafu kule kweli kweli, ukibatizwa kule kuna uwezekano ukapata demonia ama ukapata ile inaitwa nini ile ya kuendesha ile inaitwa nini ile diarrhea, eh? Itakuwa hatari sana. Sasa ndugu yangu, ama korela. Sasa utafuata haya maneno nyuma yangu ili upate kujua yale uliyoyazungumza ni yapi. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki, kuabudiwa kwa kweli ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki, kuabudiwa kwa kweli ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
Ngai omwe.
Ngai omwe.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze katika Uislamu na unifishe hali ya kuwa ni Muislamu kamili.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze katika Uislamu na univishe hali ya kuwa Muislamu kamili.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Ndugu yangu, wangapi wanamkaribisha katika Uislamu ndugu yetu? Angalia hao wote wanakupenda, na katika hali ya kukupenda Qur'ani 49:10 inasema na Waislamu wote ni ndugu. Mimi ni Kalenjin, kuna ndugu yangu hapa Kikuyu, kuna ndugu yangu Msomali, kuna Mborana, kuna Mluya, kuna Mluya mwingine pia hapa. Hebu njoo kwanza, huyu nimeenda mpaka kwao Kakamega. Kakamega kwao, nimetoka pale kwao. Ile msikiti yenu inaitwaje pale?
Amalemba.
Amalemba pale, Amalemba nimekwenda mpaka kwao, nimekula futari pale safi. Amalemba pale nikifanya dawa pale Kakamega, nikaenda kwao kule. Kwa hivyo angalia, katika majina ya Kiislamu kuna majina mazuri. Utasikia Ali, Abubakar, Ramadhani ni katika huu mwezi ambao kwamba umesilimu. Kuna Osman, kuna Abubakar, kuna Bashir, kuna Hussein, kuna Ali. Majina mengi tu. Unapenda jina gani mojawapo katika majina mazuri ya Kiislamu?
Wewe ndio utanipea.
Nikupatie. Mimi nakupatia sijui msomaji gani atamalizia hapo. 49 Qur'ani 2 185 inasema shahru Ramadhan ladhi unzila fihi Qur'an, hakika mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ulioteremshwa Qur'an ndani yake. Kwa hivyo nakupa jina Ramadhan.
Asante.
Ramadhan, karibu sana Waislamu, apate kofia nzuri ya kumpendeza hapa. Jamani, huyu kijana amesilimu.